Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unavyoona, hao ni mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans ambao wanatoka hapa katika uwanja wa KMC uliopo Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, mara baada ya Young Africans kuondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0. Huenda angekuwa matano kama Stephane Aziz Ki naye angefanikiwa kufunga goli la penalty, lakini alikosa penalty. Mashabiki ni wengi na kama ambavyo unavyoona wanatoka hapa wakiwa na furaha, lakini pia wanarudi katika msimamo wao wa ligi wakiwa pale juu kileleni, lakini tofauti wao na Simba watani wao ni alama 2 pekee. Mashabiki ni wengi, nataka nizungumze nao mawili matatu. Mambo inakuwaje?
Fresh kwema? Fresh kwa kawaida.
Bwana ameondoka na ushindi wa alama 4, unajisikiaje kwanza? Pointi zenu 3 umechukua, lakini pia magoli 4 kibindoni.
Binafsi najisikia furaha sana. Najisikia furaha.
Okay, labda mchezo leo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kiujumla.
Okay, sawa, shukrani.
Asante pia.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu Young Africans ambao wanatoka hapa katika uwanja wa KMC. Wanaondoka wakiwa na alama zao 3 wamekusanya, lakini pia wakiwa na jumla ya magoli 4. Naam, kama ambavyo unavyoona mpenzi mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa tunazungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika uwanja. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema? Naam. Okay, sawa. Huyu hapa, mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa AKA Matafwali Kiluvya kwa Komba.
Okay, leo bwana ni wapi kwanza?
Unapafahamu? Kiluvya kwa Komba unapafahamu?
Hapana.
Mpakani wa Pwani na Dar es Salaam.
Umetokea mpakani mpaka hapa.
Ehe, Kiluvya tumelowana na mvua kwa sababu ya Yanga yetu. Na mwana Simba yoyote aliona na mvua leo, kuanzia leo abadilishe jezi awe mwana Yanga.
Mapema tu, mapema baba.
Sawa? Mwana Simba yoyote aliona na mvua, kwa sababu hawezi kuja kushangilia, unalowana. Helo wewe mpinzani. Kwa nini hujatoka? Wewe mwana Yanga. Sawa? Uliza swali lingine.
Okay, sawa. Tumeona Stephane Aziz Ki amekosa penalty. Labda unalizungumziaje?
Kukosa penalty ni kawaida kwa binadamu. Lionel Messi, mchezaji bora Afrika, dunia nzima, Ronaldo wanakosa penalty. Azizi Ki kukosa penalty ni kawaida. Umeelewa dadangu? Sisi mimi nimeshacheza mpira. Au sio?
Ulikuwa namba ngapi?
Mimi namba 6 nimecheza mpira.
We.
Kukosa penalty ni kawaida kwa mchezaji. Ronaldo amekosa penalty. Lionel Messi anakosa penalty. Ule anaitwa nani? Haaland kama jina langu mimi, anakosa penalty. Aziz Ki anacheza Afrika humu Bongo, kwa nini asikose penalty? Ni kawaida tu.
Okay, leo mchezaji bora amekuwa ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia tumeona ametoa assist, lakini pia unazungumziaje labda?
Max Nzengeli ameingia kipindi cha pili.
Yes.
Amejituma, unajua kujituma. Kwa wachezaji wote walikuwa wanacheza kwa Yanga pale, Max Nzengeli alituma. Kuwa mchezaji bora ni kawaida kwa Max Nzengeli kwa sababu amejituma na atoa assist. Na ile penalty ile kama nilimwachia ile kuweka mpaka Pacome, kama nifunga naye mwenyewe. Umeelewa dadangu? Umeelewa dadangu?
Nimekuelewa.
Ehe. So kwa mpira kama mpira unaotakiwa kuna lose na win. Matokeo mkiyapokea mnapokea kama kawaida. Tunaombea wenzetu Kagera wapokee matokeo.
Okay, kesho watani zenu Simba wanakwenda kuvaana na Tabora United. Una lipi la kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho Simba?
Nashukuru sana kwa hiyo kuniuliza Simba. Simba ni wachezaji ni wazuri, sio wabaya. Lakini wanapocheza na Tabora, umesikia? Wanapocheza na Tabora waliotufunga sisi goli ngapi?
3
3. Umeelewa? Tumeng'ata mwitwi. Hao Simba ni wazuri kabisa, lakini na wenyewe wajiandae. Ukiona mwenzako amenyondoa bosi wako, mimi Simba bosi wangu, mdogo wangu. Mimi ndio bosi. Nimemfunga mara ngapi?
Mara 4.
Mfululizo. Mimi ndio bosi wa Simba. Simba mdogo wangu. Umeelewa? So kesho wajiandae na Tabora, wakishinda mimi natakia. Na washukuru sana, washinde mpira wa kesho. Pakuti waongoze ligi. Lakini nimeshasimama msimamo pale kwenye ligi pale, nimefika kule. Hawashinde hata ngo, watatoa sare. Kwa sababu wenyewe wanafunga kagoli kangapi? Kamoja kila siku kamoja. Kwenye kimataifa wanacheza kimataifa. Kimataifa hapa wamecheza kwa kubebwa.
Wamebebwa.
Kimataifa wamebebwa. Simba inataka kutolewa kwenye group kama hivi tunatolewa kwenye group. Umeelewa? Kimataifa wamebebwa.
Umeelewa?
Toka huko.
Umeelewa? Njoo wache.
Utani. Utani wewe.
Simba, Simba, Simba.
Unataka kuongea nini?
Subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Unasikia?
Amesema tunabebwa. Mimi
Wewe watu wameshatoka uwanjani, mpira umeshaisha. Mpira umeshaisha. Mpira umeshaisha. Refa anaendelea, goli, wanarudi.
Okay, shabiki wa Simba huyu hapa. Njoo.
Mwambie hivi.
Eti ni kweli kimataifa mnabebwa?
Kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza kabla ya kimataifa. Muulize kwa nini umeloana?
Eti kwa nini kwanza umeroana?
Mimi nimeloa kwa sababu nikuja kushuhudia game ya Yanga, nimekuja kuangalia mpira.
Kwa nini umeloa? Kwa nini umeloa? Huyu Yanga.
Sio Yanga, mimi sio Yanga, mimi ni Simba. Na kauli yake ya kusema mimi nabebwa, kwa nini asibebwe yeye? Muulize kwa nini hakuwa anashiriki? Kwa nini asibebwe?
Eti kwa nini wewe hujabebwa?
Sisi hatubebwe kwa sababu sisi tunacheza mpira wa international. Wewe mwenyewe ushuhudia hapa mpira.
Musa achia twende kwao.
Gusa achia sio kwao, gusa achia twende kwao tuwafanyange. Kwanza Simba tunaenda kuwafanyanga. Msimu huyu tumefunga wangapi? Mara ngapi?
Mara 4.
Na tena tunakutana tena ngapi? Tunawafanyanga hapa hapa hapa. Kwanza wana mpango wanahama juzi tu. Hao watahama. Juzi wanahama hapa. Hawa goli manne manne, matano watahama. Wewe unasemaje ndugu?
Naomba nimwambie mtani wangu kwanza akaye atambue Simba trip hii sisi hatujifungi. Cha kwanza hicho. Safari hii mimi sina utani kwa sababu mimi kombe nachukulia kwake yeye. Kwa hiyo akaye atambue kabisa mimi safari sijifungi. Yaani afe kipa, afe beki. Safari hii uchukui chochote.
Kwanza wewe.
Yaani hicho naomba nimthibitishie. Na yeye anasema mimi nabebwa, mimi sio nabebwa. Simba ni timu kubwa. Kwa nini asibebwe yeye? Waliangalia mtu akumbeba kwamba huyu anatufikisha pazuri ndio maana tukabebwa Simba. Kwa nini usibebwe wewe? Ungebebwa wewe kama unaweza. Yaani mtu siku zote mtu mkubwa ndo anayebebwa. Wewe mtoto utabebweje?
Haya.
Sawa, wewe umesema mimi nabebwa. Mimi nimeenda na ligi kuu nimekwambia.
Mimi dada.
Trip hii sijifungi. Naomba nimwambie ukweli. Trip hii sijifungi.
Okay,
Afe kipa, afe beki.
Subiri kwanza.
sawa, umekuja hapa dakika 90 mpira umeangalia.
Subiri kwanza.
Labda.